Mbali na zile kazi zingine zote, tunajenga barabara, tunafanya mambo yale mengine mengi, lakini ya muhimu hapa Nairobi ni masomo ya watoto wa Nairobi County. Bado tuko na watoto wengi Nairobi County hawana nafasi ya kusoma shuleni, wanasoma katika informal schools, mahali ambapo masomo sio ya kawaida na mahali ambapo masomo haitoshani na vile serikali ingependa masomo iendelee. Na ndio kwa sababu hiyo mimi mwaka uliopita niliketi chini na hawa viongozi wa Nairobi, akiwemo mjumbe wenu Bwana Orero, na tukakubaliana ya kwamba lazima tuongeze nafasi ya watoto Nairobi County kusoma. Na ndio siku hiyo nikakubali, nikatoa shilingi bilioni 1 ya serikali, nikawaambia hawa wabunge watusaidie kujenga madarasa mengi Nairobi County. Mimi ninafurahi sana leo, mimi nimefika hapa na nimeona yale madarasa mjumbe wenu Bwana Orero, kwa hiyo mpango yetu amejenga madarasa. How many classes are those, Mheshimiwa? Madarasa 13 amejenga katika Ayani Primary School. Na kwa sababu mimi najua sehemu hii shule ya Olympic hapa, asante sana. Shule yetu ya Olympic hapa iko na wanafunzi wengi zaidi ya wanafunzi 5,000. Mimi nataka tuongeze nafasi katika shule hii ya Ayani ndio watoto wengi wapate nafasi ya kusoma hapa. Si namna hiyo? Kwa sababu huyu mbunge wenu amewajengea madarasa 13, mimi nitawaongezea shilingi milioni 20 nijenge madarasa mengine 10 ya watoto wa hapa Ayani wasome, si ndio? Mimi nataka watoto wa hapa wapate nafasi ya kusoma. Tumeelewana? Kwa hivyo, Mheshimiwa Arero, wewe pangana na mimi. Huyo contractor ambaye amekuwa akifanya hiyo kazi, naona amefanya kazi mzuri, nita extend contract yake aongeze another 10 classrooms ndio watoto hapa wapate nafasi na mahali pazuri pa kusoma hapa Ayani. Sawa sawa jameni. Jambo la pili, watu wa hapa Kibra. Jambo la pili, mbali na masomo ya watoto hawa, vile vile tunataka kuongeza nyumba nzuri ambayo wananchi wanaweza kuishi hapa katika program yetu ya affordable housing. Vile railway walijenga hizi manyumba, sasa nimeamurisha watu wa reli, kuna sehemu tatu ambazo manyumba haijajengwa. Sasa nimeambia watu wa affordable housing wajenge nyumba zingine 2,000 ya watu wa hapa Kibera katika hizo sehemu ambazo bado siko na nafasi. Ndio dunia hii, wakati Nairobi inasonga mbele, mambo ya Kibra pia inasonga mbele. Mimi vile vile naenda kwa shule yenu ya Technical Training College ya hapa Kibra, na mimi nataka niwaeleze ya kwamba tunataka kuhakikisha ya kwamba mambo ya ufundi, teknolojia, taaluma zile zingine zote zinazohitajika katika kuendesha Kenya, na ili tuwapange vijana wa taifa letu katika kufanya kazi hapa nchini, kufanya kazi Ulaya na Marekani kwa program yetu ya Export of Labor, na kufanya kazi mitandaoni pia. Tumekubaliana ya kwamba tutapanua Technical Training College ya Kibra ndio iweze kuwa na nafasi zaidi ya vijana wa Kibra waweze kusoma, wapate ujuzi, wawe na teknolojia, ndio wachangie katika kupeleka nchi yetu mbele wakati Kenya inasonga mbele. Kibra hoye! Kibra hoye! Mimi vile vile nimefika hapa ili niweze kukubaliana na watu wa hapa Kibra Muko na soko inaitwa Toi Market huko mbele, si namna hiyo? Hiyo Toi Market nataka niwapatie milioni 500 mujenge soko mpya, nyinyi wenyewe muisimamie, mbunge wenu asimamie, gavana huyu awe pale, ndio tuweze kuhakikisha kwamba Kibra inainuka wakati Kenya inainuka. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Munasema tujenge Kibra, munasema tujenge Nairobi. Vile vile munajua Jumatatu mimi nilianzisha program kubwa inaitwa Nairobi River Regeneration, mahali ambapo tutajenga sewage line kilomita 60. Tutapanua Nairobi River, tuta deepen Nairobi River, tutaondoa maji ya taka, tutaondoa solid waste, na tunahitaji vijana 50,000 wa Nairobi kufanya kazi hiyo katika ile program ya Climate Works ama kazi mtaani. Vijana wa hapa Kibra muko tayari ama muko tayari bwana? Kwa hivyo mimi namwambia Bwana Orero, wakati tutaajiri vijana kuanzia mwezi wa April, wale 18,000 wapya, mimi nataka vijana wa hapa Kibra wawe miongoni wa wale watakaopata kazi, waweze kutusaidia kuendesha na kubadilisha Nairobi, ili tuweze kuhakikisha kwamba vijana wetu pia wanapata nafasi ya ajira. Tumekubaliana watu wa Kibra? Nimeamua ya kwamba Kibra haiwezi kubaki nyuma tena. Wakati Kenya inasonga mbele, we must make sure that Kibra is in tandem with the rest of Nairobi as we create social infrastructure and as we create other facilities that will enhance the livelihoods of the people of this county. Kwa sababu Nairobi ni ya muhimu, it is the capital city of Kenya, and if there is any meaningful progress, it must begin here in Nairobi. And I'm going to work with the county government. Your governor is here. I'm going to work with all the MPs. Your member of parliament is here and MCAs. Tutashirikiana sisi wote katika transformation ya Nairobi County. Watu wa hapa Kibra, mimi pia nataka niwaulize kama vile nimewauliza watu wa Nairobi. Tumekubaliana, mimi na baba tumekubaliana ya kwamba hatutaki tena siasa ya ubaguzi na siasa ya chuki na siasa ya ukabila na siasa ya kugawanya watu. Tunataka tutembee pamoja kama Wakenya. Hakuna jamii ambaye imealikwa Kenya hii. Hakuna jamii ambaye wamekuja kututembelea Kenya hii. Hawa jamii zote ni jamii Mungu amepanga tuwe nayo katika taifa letu la Kenya. Ile inatupasa ni sisi kama viongozi tuungane, tushirikiane, tuwaunganishe Wakenya, tuondoe chuki na ubaguzi na mambo yale ambayo yanatugawanya, na tuhakikisha kwamba Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele. Mimi nawauliza watu wa Kibra, jameni, mnakubali tuungane ama mnasema tutengane? Tuungane pamoja, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko, tuondoe ubaguzi, tuwe nchi moja yenye ndugu moja wa taifa moja. Hebu nione wale wanasema tuungane, jameni, watu wa Kenya. Basi mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kufika hapa. Bado hawa wadosi wangu hapa, nitaenda kuongea na hawa hapo nje. Hawa ni watu wazuri sana hawa, si ndio? Lakini hapa niko na viongozi wengine na CHPs, watu yangu ya CHPs wako pale. Pongezi, CHPs are doing a wonderful job in the Republic of Kenya. Congratulations for your contribution to our matters of health. Mimi nataka niseme hapa, kwa sababu naona CHPs wako hapa. I must also say this. Tumekubaliana ya kwamba ile Edu Afya ilikuwa ya watoto wa sekondari peke yake, lakini program ya UHC sasa tumesema hata mtoto wa chekechea, mtoto wa primary school, mtoto wa JSS, ule wa secondary school ama senior school, all the way to the university. Sasa tutawaweka kwa bima ya afya. Watoto wetu wote wawe na bima, ndio wakienda hospitali watibiwe na wasiulizwe pesa yeyote, kwa sababu serikali ya Kenya itasimamia mambo yao.
Mimi nawauliza wazazi, kila mzazi ahakikishe ya kwamba mtoto wake amesajiliwa, amerekodiwa, ndio wakati tunapanga mambo ya afya kwa watoto wetu shuleni, kila mtoto ajumuishwe katika program ya afya ya taifa letu la Kenya. I want to ask teachers, please help us with the parents so that every child in the Republic of Kenya is enlisted in our UHC program, so that as we plan for the health of the nation, we plan with the health of our children as well. They should be included in that plan. Tumekubaliana jameni? Basi niko hapa na Gavana, si Sakaja awasalimie.
Ati mnasema nini? Mnasema nini? Dishi Tap to Eat. Mnaipenda? Inakuja kila siku. Niongeze nini? Niongeze nini? Ati niongeze nini? Na kuku na chipo. Mimi nawapenda sana. Mnajua nawapenda? Mnajuaje? Mnajuaje? Na mnajua rais anawapenda? Mshaona rais mwingine amefika hapa kuwaongelesha, kuwajengea madarasa? Your Excellency, thank you so much for what you're doing for Nairobi. Na Mheshimiwa Orero, pigeni Mheshimiwa Orero makofi. Hao waendelee kujenga madarasa, mimi niendelee kuleta nini? Asanteni sana. Ile kitu tu nitaongezea, nimesikia tuko na shida kidogo ya siwa na mambo ya maji hapa. Nitatumana engineers wangu wa Nairobi Water waje hapa kesho asubuhi watengeneze pande hiyo ya siwa, si ndio hiyo? Ili hiyo drainage iwe diverted, isikuwe inawachafulia watoto wetu hapa. Na nyinyi, mimi naomba kitu moja. Naomba kitu moja. Mtafanya kazi kwa nguvu, mtasoma kwa bidii, mtapendana kama watoto, mtakuwa disciplined, mtasikiza wazazi wenu. Bas, na nitarudi tena siku ingine ama nisirudi? Na nikirudi niwaletee nini? Ati nini? Chapati. Haya. Nimeambiwa kuna president wa shule alikuwa anataka kusema kitu. Your Excellency. Your Excellency, kuna president mwingine hapa. Ako na maneno ya kukuambia.
My name is called Livingstone Ogonda, and I am the president of Ayany Junior School. A speech on behalf of learners in Ayany School. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of Defense Forces, Dr. William Samoei Ruto, distinguished guests, teachers, learners, and members of Ayany Comprehensive School. It's with pride, pleasure, and excitement that we, the learners of Ayany Comprehensive School, welcome you to our school today. Your presence is a true honor and testament to the importance of education to our nation's future. We, the learners of Ayany Comprehensive School, are eager to learn from your esteemed leadership and your vision for a brighter Kenya.
I know that most of my fellow learners would like to become just like you because you are a highly intelligent and amazing president. We believe that education is the key to success and to build a brighter future for tomorrow's generation. Your wholehearted support for education resonates deeply with us, and we are grateful for your vision for the nation where every child has an equal chance to quality learn regardless of where they are from. Mr. President, we are a school that is dedicated to the nurturing of the hearts and minds of our learners. We sincerely believe that education is the foundation upon which we shall build a brighter future. Welcome to Ayany Comprehensive School, where we always strive to excel. Thank you, Your Excellency, sir.
Basi niko na Mheshimiwa Orero, tusalimie jameni.
Aya, wale wamekaribisha His Excellency Dr. William Ruto, wacha tuone na mkono wale wamemkaribisha. Aya, asante, asante. Rais, today umefika kwa bedroom ya baba. Hata nimesoma body language, you are very relaxed. Na before ukuje, just 10 minutes ago, nimepigia baba akaniambia mlikuwa mmeongea na nilete salamu zake hapa pamoja. Wangapi wamepokea salamu ya baba hapa? Utatulia kidogo. Unajua hapa Kibra, hata nimekuambia ulituacha kwa vumbi sana. Sasa we want you to give affirmative action to the Kibra people. I am happy you have read my mind. Tulikuwa tunauliza housing na umekubali. Tukauliza classes, umekubali. Tulikuwa tumefanya barabara Kibra Drive. Tunataka wamama wafanye biashara 24/7. So we are asking that we are given lighting along Kibra Drive from 42 to DC. Na pia Bombolulu, from junction Bombolulu to Soweto to Raila, pia tunauliza kama tunaweza kupewa lighting along the road. Hawa vijana wetu, nimeongea na DCC, tunasikia kwa hii housing, kazi ya vijana hapa ndio tuko na namba ya chini kidogo Nairobi mzima. Tunaomba kwa hao wanaajiriwa tena, afadhali utupatie 4,000 chances, pia hawa vijana wa.